Ni mwendelezo wa urejeshaji wa miundombinu ya barabara na madaraja ambayo iliharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha unaofanywa na Wakala wa Barabara Nchini TANROADS eneo la Malinyi mkoani Morogoro. Wananchi wa maeneo haya na baadhi ya madereva wameiona kazi hii na bila kumumunya maneno, kwa nyakati tofauti wakatoa yale walionayo moyoni.
Mpaka kufikia hapo tunashukuru Mungu. Hata zile 1000 moja tulizotaka kulipi, tulizokuwa tunazilipia humu saizi zinarudi kwenye familia. Familia zinaneemeka na zile 1000 moja tulizokuwa tunalipia kwenye vidaraja humu.
Lakini tuna changamoto kubwa sana. Aidha masika tukiwa tuna matatizo, una labda familia kuna mtu anaumwa, njia inakuwa mbovu, mgonjwa anafia njiani, tunapata shida sana. Tunaomba mtusaidie jamani, tuwekewe lami barabara hii yote ya wilaya ya Malinyi.
Tulikuwa tunateseka sana barabara la kupitisha usafiri ulikuwa kutoka hapa kwenda kutoka hapa kwenda Mtimbira ni shilingi 30,000 kwa pikipiki. Yaani serikali mimi naiomba imefanya vizuri sana kwa kutengeneza hili tena barabara. Jana imeshinda hapa inafanya kazi mpaka barabara limetengemaa na saa hizi gari zimeanza kupitika. Na mpaka ng'ombe zilikuwa zinazama kwa hapa barabara, yaani ilikuwa hazipitiki ng'ombe. Tulikuwa tunazama. Hata mwenye pikipiki tu kutoka mpaka yani mpaka wakubebe tulikuwa tunahangaika sana.
Tunachoiomba serikali ya Mama Samia, tunaomba lami, maana kwa njia hii ya Malinyi, wilaya ya Malinyi hii kila mwaka huwa ni changamoto. Ikifikia mwezi wa 4 njia hazipitiki. Tunamuomba Mama Samia atujengee lami.
Kweli njia ilikuwa chafu, hii hali ya mafuriko imeharibu sana barabara. Sasa hivi wamejitahidi vya kutosha, bahati nzuri gari zinafika Malinyi. Leo nimelishuhudia gari la dawa limepeleka dawa kwa macho kabisa, kwao na gari zingine zinaweza zikapita. Sisi ndo tunarudi, naamini hatuwezi kutumia tena usafiri huu kwa wakati huu, kwa sababu vifaa vya ujenzi wa barabara vinaendelea kutoa huduma huko mbele, tumeviacha.
Lakini wao wameshuhudia, ila wahusika ambao ni TANROADS wao wanaendeleza uhalisia na juhudi zilizochukuliwa huku wakitoa ushauri kwa jamii.
Ni kweli mvua za El Nino zimeleta athari kubwa sana kwenye miundombinu ya barabara, na kipande hichi cha kutoka Malinyi mpaka Lupiro palikuwa papitiki kabisa kwa baadhi ya maeneo, lakini serikali kupitia wakala ya barabara imeendelea kufanya juhudi za kuhakikisha zarudisha mawasiliano, na kwa wakati huu wakala inajaribu kushughulikia yale maeneo ambayo yalikuwa yamekata kabisa barabara, na baada ya kufika mwisho sasa tutarudi kurekebisha tuta barabara nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho Malinyi mjini. Lakini naomba nitoe rai tu kwa watumiaji wa barabara hasa wa matrekta, kwa sababu moja ya changamoto ambayo tumekuwa tukutana nayo ni kwamba wenzetu hao wanapokwama barabarani wanachimba barabara, lakini pia wakiondoka wanaacha mashimo hivyo hivyo. Sasa akipita mmoja, wakipita wawili, watatu, sehemu hiyo inajifunga kabisa. Na mashimo haya makubwa tuliona zaidi ya 12 barabarani ambayo inasababisha barabara kujifunga ni athari za matrekta kupita na kuacha maeneo hayo yakiwa hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwamba wenzetu wanapokwama, inapolazimika kutumia matrekta, kwa sababu hairuhusiwi kutumia matrekta barabarani kwa kuchimba, inapolazimika kufanya hivyo, basi wanapokwama waombe msaada kwa haraka kuvutwa na wenzao, lakini kurudishia vizuri miundombinu ili na wengine waweze kutumia miundombinu ile kwa faida ya taifa zima kwa ujumla.
Mvua hizi zinazoendelea kunyesha si tu ziliharibu miundombinu, nyumba zilisombwa, watu walihama makazi yao, mazao yaliharibiwa, majeraha, vifo na kuacha simanzi miongoni mwa jamii ambayo ilikuwa ikifarijiwa na serikali kwa karibu kila eneo athiriwa. Hii ni TMC News, mimi ni Mwajuma Mlewa.